Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo kanisa linawakumbuka marehemu wote, na kama ambavyo Katekisimu Katoliki inaeleza kwamba kanisa limegawanyika katika sehemu tatu, yaani sisi tulioko hapa duniani ambao tu wasafiri, na baadaye tunao wenzetu ambao wako toharani, tunawaombea ili nao waweze kuunganika na Kristo. Baadaye wako wenzetu ambao tunaamini wako mbinguni, hawa ni watakatifu ambao tumefanya sherehe yao jana, lakini leo tunaendelea kuombea marehemu wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawajapata muunganiko na Kristo, ili waweze na wao kuunganika na Kristo na waweze kufurahia amani ya mbinguni. Na hii ndiyo maana ya Kanisa Katoliki kuendelea kuwaombea marehemu, na kama hauna imani hiyo, basi Ukristo wako ni wa mashaka. Sisi tunaamini hivyo kwa kuwa tunaunganika na wenzetu walioko mbinguni na wale ambao wako toharani kwa sababu mbalimbali, na hivi tunawaombea ili waweze kuwa pamoja na Mungu. Ndugu zangu, tunapoendelea kuwaombea wenzetu, tunapoendelea kujiombea na sisi wenyewe, tunapowaomba na watakatifu waunganike na sisi, tumuombe Mwenyezi Mungu kibali cha kuweza kuadhimisha ibada hii ya misa takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda, kiongozi wa Wayahudi, alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vyema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingelitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Mungu.
Katika nchi ya walio hai, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde na umngoje Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tukifa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Marehemu wote. Na hivyo basi, dhana yetu leo ni lazima tujikumbushe kwamba tuhesabu siku zetu za kuishi hapa duniani na kwamba siku zetu zinahesabika. Kwa vyovyote vile ambavyo tunaishi, tutakumbuka wazi kwamba kuna mwandishi mmoja amewahi andika, ulipozaliwa ulilia, lakini dunia ilifurahi, na utakapokufa tunategemea wewe ufurahi ukiwa kwamba unaungana na Kristo, na dunia ilie kwa sababu imempoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu kwao. Kwa hiyo swali la msingi kwa sisi sote, kama ulivyokuja duniani ulilia na dunia ikafurahi, je, utakaporudi kwa Baba utafurahi na dunia italia? Kwa huo ndio mpango wa Mungu, na leo anatupa matumaini kwamba pale ambapo dhambi inazidi duniani, neema yake Mwenyezi Mungu inakuwepo zaidi, na ndio maana leo tunawakumbuka wenzetu waliotutangulia mbele ya haki. Na Kristo anatupa matumaini kwamba wale ambao nimepewa na Baba yangu sitampoteza hata mmoja. Je, wewe kama ni sehemu ya wale ambao Kristo alipewa, umeambatana na Kristo? Unatenda yaliyo ya Kristo, au wewe hauambatani na haya? Lakini cha msingi ni kwamba neema ya Mwenyezi Mungu inazidi zaidi kuliko dhambi ambazo tunadhani tunazo. Katika misingi ya imani Katoliki, kwa kubali ubatizo wetu, tulikubali kufa na kufufuka na Kristo, na hivyo kifo haitakiwi kuwa ni habari ya huzuni, kwa kuwa tuna matumaini kwa ubatizo wetu tulikufa na tukafufuka na Kristo. Na hapa ndipo ambapo tunatakiwa tuelewe misingi ya imani ya kanisa. Kwa nini tunaombea marehemu? Tunaombea hawa marehemu sababu tunajua kwa ubatizo wao walikubali kufa, lakini pia walikubali kufufuka na Kristo. Kwa hiyo kukana utaratibu wa kuombea marehemu maanake ni kukana utaratibu wa kwamba ubatizo ulikushirikisha wewe kifo na ufufuko wa Kristo. Lazima uelewe misingi yake iko humo. Ndugu zangu wapendwa, ilivyo kawaida daima tunapowakumbuka marehemu wetu, tunawakumbuka wenzetu ambao wengine tumeishi nao, wengine tuliwasikia tu, na wengine pengine wamekuwa ni sehemu ya familia zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atambue kwamba hawa walipobatizwa walikubali kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo ambatane naye ili waweze kuwa ni sehemu ya watakatifu huko mbinguni. Ndugu zangu, tunapoelewa nini maana ya kifo katika hali ya kibinadamu, wanadamu tumekuwa Basi huu mwezi ndio mwezi maalum tusafishe walikolala wenzetu, na ndio desturi yetu, ili tuendelee kuunganika nao, tuendelee kuwaombea kwa Mungu, ili tukiishwa kuhesabiwa haki katika damu yake tuokolewe na ghadhabu kwa yeye. Mwenyezi Mungu ambaye kwa kutoa sadaka Yuda alitenda vyema na kwa haki, akiukumbuka ufufuo wa wafu.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Waumini wako hawaondolewi uzima, ila hugeuzwa tu.
Uwakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao yao ya milele, ee Bwana. Uwapokee katika makao ya milele
Nao anaishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, kwa kuwa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uyatukuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, Mkate akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akatwaa kikombe akashukuru tena na aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunafurahia kupata uzima kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetutazama mbele yako na kutumikia mchana na usiku kwa unyenyekevu, ili ushiriki na damu ya Kristo tusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea pote duniani, ukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika wema wako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa kulitii agizo la Mwokozi, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nakuacheni, amani yangu nawapa, tazame dhambi zetu, imani ya kanisa lako, upende amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo.
Simeona jamani? Au nasema umbea? Kanisa kama halitakuwa na mwendelezo wa wale watoto wanaopokea masakramenti, hilo ni kanisa kufu. Haya, mkae wanangu wapendwa, mko ngapi? Nani kiongozi wenu hapa? Yupo wewe mwenyewe andika majina ya watoto. Kabla kutoka hapa ya kwenda kanisani kurudi, uandike majina. Nikitoka hapa nataka majina ya watoto wote. Hilo namba moja. Namba mbili, ketini watoto. Namba mbili, kanisa limetoa utaratibu kwa mwaka wa jubilei. Sijui mmetangaziwa kwamba watu wanatakiwa kufunga ndoa, na nyepesi nyepesi ni kwamba hakutakuwa na lile kongamano la kule watu sijui kufunga ndoa kwa pamoja. Kwa hiyo parokia zinaweza zikapewa nafasi ya kufungisha ndoa za aina hiyo ambazo ni nyingi. Kwa tunaomba wale ambao mnaishi kwenye uchumba sugu, muda wa kufunga ndoa ndio sasa. Tunajua wakati mgumu ukipata matatizo, tunaweza kuwa tunaonekana wahuni tu, anasema pale kwa hiyo tufanye chochote, tunashangaa mtu mlikuwa mnapiga naye story hapa na nini, ndoa waelea hataki. Sasa naomba mfunge ndoa. Kama hamtaki basi, kama mnaamua kuwa padri twende, kajiandikishe kuwa padri. Kama mnataka kuwa sister, kajiandikishe kuwa sister. Tujue moja. Kwa hiyo naomba kabisa swala hili nitakuelekeza paroko. Tupate majina ya watu wanaotaka kufunga ndoa. Kama nataka ni mziki, tukifunga watu 50 kwa Kisii tunashindwa kuwafanyia sherehe. Fungeni ndoa. Hatuwezi tukawa na kanisa ambalo tunapishana pishana tu mambo ya sana. Huu utaratibu huu. Huyu mwaka wa jubilei ni lazima watu wafunge ndoa na masakramenti mengine. Kama unaishi peke yako, ungama wewe unapokea. Tujue moja, tutaanzia utawa wa ndani sasa. Kwa hiyo naomba sana kwa dhati kabisa kwamba wale ambao wanadhani hauwezi kuwa mnachunguzana miaka 50, mnachunguzana mpaka kaburini. Naombeni sana. Leo tunawakumbuka wenzetu waliotangulia na tumesema siku zetu zinahesabika. Fungeni ndoa na mfanye masakramenti. La tatu, Shinyambala nimeona mke wake jana amefunga ndoa na leo amekuja kanisani. Hebu basi tuwapigie makofi. Mimi sikuwategemea kama wangefika. Sakramenti ya ndoa sio hizi sherehe mnazokesha, ni kanisani. Na ndio maana unashangaa hata mtu anapokea sakramenti ya ndoa Jumapili hana hata aibu. Tunaimba hapa, yeye amelala, hajaelewa ndoa ni nini. Kwa hiyo naombeni sana, ili ni kwa dhati kabisa kwamba ni lazima watu tukubaliane na masakramenti, na hili hatuwezi kuendelea kubembelezana, kwa sababu mwisho wa siku kanisa lenyewe ndio linapata changamoto. Kwa hiyo watu wafunge ndoa, na ili kanisa mwaka huu mna baraka sana. Kwa Kayombo kafanya nadhani jubilei ya miaka 25 ya ndoa. Hapa hapa bado mkoa parokia tunafanya nini? Changa mwakani anafanya jubilei nadhani ya miaka 25. Kwa hiyo nadhani tuone haya matendo ambayo yanatokea ni muda mwafaka wa kufunga ndoa. Na usiogope, usiogope. Nenda kaongea na fadha, utafanya mafundisho, ila mafundisho ndio lazima. Hivi vitu vingine hivi ni nyongeza. Eti mtu nimekutana naye juzi anasema mimi nataka kufunga ndoa sana, ila nasikia cheti 30,000. Jamani, mimi nadhani ifike mahala tuelewe nini maana ya kanisa. Sio mwongeaji sana, lakini vijana wenzangu, mimi bado mwaka mmoja nachana na ujana, huu muda umeisha. Naona hivi kuongea, tumia alama tu, mwambie mimi you together kanisani. Hapa. Sasa unafanya nini? Kwa hiyo naombeni sana, naomba niseme hivi kwa sababu mimi kwa mwaka wa jubilei sitakuwa. Hata kama unataka kuwafungia Morogoro ndio mimi nakupa nauli bwana. Isiwe kesi. Wewe ukafunge ndoa urudi hapa safi. Sasa Kutazama ndio maana mambo hayaeleweki kila siku. Kwa hiyo naombeni sana. Na hiyo watoto, ukibatizwa lazima uje kanisani kila siku, sawa? Tumeelewana? Bwana